Karibu katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Mada ambayo iko mezani katika siku ya leo ina kichwa kinachosema ishi kwa faida. Muda ni mfupi. Mungu ametupa muda wa kuwepo katika ulimwengu huu, na tupo kwa ajili ya kusudi maalum. Na kwa sababu tupo kwa ajili ya kusudi maalum, unapoishi katika lile kusudi, unaishi kwa faida. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo, Mungu anakwenda kutusaidia kutufundisha namna itakayokusaidia uishi kwa faida. Unapoishi kwa faida, maisha yako yanakuwa ya furaha, ya amani, yanakuwa ya haki siku zote za maisha yako. Na kama kuna kuishi kwa faida, pia kuna kuishi kwa hasara, kitu ambacho ni kigumu sana kwa maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha. Sasa tuangalie kile kitabu cha Zaburi ya 90 mstari ule wa 12. Zaburi ya 90 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Haya yalikuwa ni maombi ya mtumishi wa Mungu Daudi, akimwomba Mungu amfundishe au amjulishe namna ya kuhesabu siku zake. Na Daudi kwenye moyo wake alitamani kuishi maisha yenye faida. Kwa hiyo alitamani sana kujua namna ya kuzihesabu siku. Na Biblia inatuambia kwamba unapojua namna ya kuzihesabu siku, manake unajipatia moyo wa hekima. Moyo wa hekima. Unapotambua kwenye maisha yako muda uliopewa na Mungu kuishi hapa duniani ni mfupi, inakusaidia sana kuwa makini nini cha kusema na nini utakiwi kusema, kwa sababu ukisema kile usichotakiwa kusema utapoteza muda. Na unapopoteza muda kwenye maisha yako, kwa lugha nyepesi kabisa, unaishi kwa hasara. Lakini unapotambua pia kwamba muda uliopewa kuwepo hapa duniani ni mfupi, itakusaidia sana kuwa makini nini cha kufanya na nini sio cha kufanya, kwa sababu usipojua nini cha kufanya, uwe na uhakika utapoteza muda, utaishi kwa hasara. Sasa ili uweze kuishi kwa faida, lazima utambue muda ambao Mungu amekupa ni mfupi. Itakusaidia sana kuwa makini na kutunza muda kwenye maisha yako. Tutafakari neno la Mungu, ile Mithali 4 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Neno la Mungu linatufundisha namna ya kuishi kwa faida. Na namna moja ya kuishi kwa faida ni kulinda moyo. Biblia inasema uulinde kuliko chochote ulindacho. Swali ambalo ningependa kukuuliza, wewe ni vitu gani ambavyo unavilinda sana kwenye maisha yako kuliko kitu chochote? Wapo ambao wangesema, mimi bwana nalinda fedha, mimi bwana nalinda mwili wangu, mimi bwana nalinda watoto wangu, mimi bwana nalinda mume wangu, nalinda mke wangu, na kadhalika na kadhalika. Lakini Mungu anatuambia kama unataka kuishi kwa faida katika ulimwengu huu ambao Mungu ametupa, basi hakikisha unalinda moyo wako kuliko kitu chochote ulindacho. Sasa iko siri katika kulinda. Huwezi kulinda kitu ambacho hujui thamani yake. Watu wengi hawajui thamani iliyoko ndani ya moyo, na hii imempa nafasi adui yako kwa kukusababishia kuishi maisha ya hasara. Kwa nini? Kwa sababu usipojua hautatumia muda na nguvu kuhakikisha kwamba moyo wako unalindwa. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba kwenye moyo ndipo penye chemchemi ya uzima. Tunapozungumzia chemchemi ya uzima, tunazungumza vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho kinapatikana katika chemchemi ya uzima ni furaha katika Kristo Yesu. Lakini pili ni amani ya Mungu. Tatu, haki inatoka katika chemchemi. Kwa hiyo huu moyo unaporuhusu uharibifu uingie, maanake unaondoa furaha kwenye maisha yako, unaondoa amani kwenye maisha yako, unaondoa haki kwenye maisha yako. Hivi vitu vikipata shida, ule mfumo ukipata shida, ile chemchemi ukipata shida, unaishi maisha ya hasara, unapoteza uelekeo katika maisha. Hata fursa zinapokuja kwenye maisha yako huwezi kuziona, huwezi kuzipokea, unakuwa hauko tayari. Ndio maana Mungu anatusisitiza sana, linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, kuliko chochote, kuliko chochote. Sasa ziko ishara mbalimbali ambazo zitakusaidia pale moyo wako unapoharibiwa. Ziko nyingi, lakini hizi ninazokueleza ni chache. Ya kwanza, utaanza kusikia uchungu. Nyingine, unaweza ukaanza kuishi maisha ya hofu. Na unafahamu kabisa ukishaishi maisha ya hofu, maanake kuna mambo hutaweza kufanya, hutaweza kusema. Msongo wa mawazo ni kitu kigumu sana. Unaweza kuishi katika msongo wa mawazo, ujue moyo tayari umeingia sumu. Kujiona duni ni ishara mojawapo. Kujiona uwezi ni ishara. Kujiona ni mtu usiye na bahati. Hizo ni ishara ambazo zinaonyesha kabisa kwamba uharibifu umekwisha ingia kwenye moyo wako.
Kuna vitu vimeingia. Kwa hiyo ni muhimu sana kulinda moyo wako, kwa sababu ya kutokujua thamani iliyokuwemo ndani ya moyo. Kuna watu tuliowaamini tukawafungulia mioyo yetu, nao wakaingia wakaanza kutoboa toboa na kuharibu zile chemchemi za uzima. Ninakumbuka kuna binti mmoja alikuwa kwenye uchumba wa miaka 7, yeye na mwenzake ambao walikuwa wako katika mipango ya kuoana. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka hii 7 kwa pamoja walifanikiwa kujenga nyumba kubwa, walinunua mashamba kadhaa, walinunua gari, walishafungua biashara. Lakini vitu vyote hivi jina lilikuwa linatumika la mtarajiwa. Sasa ulipofika ule mwaka wa 7, yule kijana akasema, mimi nafikiri nilikosea. Uchumba ukavunjika. Lakini yule binti alikuwa na wakati mgumu sana. Alimpa nafasi yule kijana kwenye moyo wake, aliufungua. Kijana akapata nafasi kwenye moyo, lakini akautoboa toboa. Binti ilichukua muda mrefu sana mpaka kurudi katika hali ya kawaida. Linda moyo wako kuliko chochote ulindacho. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Na mimi nakushauri uwe makini sana na nini unasikia, uwe makini sana na ushauri unaopewa. Usifungue moyo kama hauna uhakika kama hicho kitu au huyo mtu amepata kibali machoni pa Mungu. Usifungue moyo wako, yatunze pembeni mpaka pale utakapopata uhakika, ndio yaweke moyoni. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo wako ndiko kwenye chemchemu ya uzima. Chezea kwingine, usichezee moyo. Mungu na akusaidie sana.